Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako iliyotukusanya mahali hapa na kusikia neno lako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu atufundishe kwa jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo ni malezi ya watoto. Watoto ni zawadi wanayopewa wanandoa, na zawadi ni hiari ya mtoaji. Kwa maneno mengine, sio lazima uwe na hiyo zawadi. Ninamaanisha ikiwa mmeoana na hamna watoto, usijali, usiogope. Ikiwa Mungu anaona unawahitaji, atakupa. Ndoa haiwezi kuwa tamu au sio tamu eti kwa sababu ya watoto. Hapana. Mke, kama hamna watoto, endeleeni kumtegemea Mungu. Mume, endeleeni kumtegemea Mungu. Geuzaneni kuwa ninyi wenyewe mtu na mtoto wake, na mtakuwa na raha. Fungu letu kiongozi ni Mithali 22 na fungu la 6, linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Malezi ni nini? Malezi ni uangalizi wa karibu wa wazazi au walezi kwa mtoto kiroho, kiakili, kiafya, kitabia, ili kumfanya mtoto akubalike katika jamii. Ni mchakato wa kumfanya mtoto akue kimaadili hata ajitegemee akiwa mtu mwenye kujua na kuchuja ya kuepuka au ya kuyafuata. Sasa maandalizi ya malezi ya mtoto hayaanzi mtoto anapozaliwa. Maandalizi, ukitaka kuwa na watoto wa maana, maandalizi yanaanza baba akiwa mvulana, mama akiwa msichana. Kwa hiyo anza wakati mnapotarajia kuwa baba na binti kuwa mama. Tabia zenu ninyi binti na kijana ni za kujiangalia sana na kujihadhari na kujihami na kila aina ya tabia itakayofanya mtoto wako kukosa maadili. Wakati huo wale waliotangaza uchumba ni wakati wa kuangalia wanapaswa kula nini. Ikiwa miezi 6 kabla binti hujaolewa, kula vizuri, nenda hata hospitali, kliniki, anza kumeza folic acid kwa ajili ya mtoto wako anayetarajiwa mtakapooana. Lakini ni wakati wa kuepuka vyakula ambavyo si chakula bora. Kipindi watu wanataka kuoana ni kile kipindi wengi wako vyuoni, wamemaliza tu vyuo na vyakula vyao ni chipsi kuku. Chipsi kuku huwezi ukatengeneza mtoto wa maana. Malezi ya mtoto sasa huanzia tumboni mwa mama, na baba ashirikiane na mke wake katika malezi ya mtoto wao. Mama, jitahidi kufurahi na kula vyakula vyenye afya. Baba, mfurahishe mkeo, mpe upendo ili mtoto pia afurahi. Tunafahamu ya kwamba mtoto ndani ya tumbo anaweza kulia, anaweza kucheka huku ndani. Kwa hiyo anza kulea mtoto wako. Baba, papasa tumbo la mke wako, zungumza na mtoto kule tumboni, mwambie unavyompenda na unavyomsubiri. Hakikisha mke wako anakuwa mwenye furaha. Jitahidi afurahi. Kipindi hiki wababa wengi wanakosea, hamuelewi. Wababa wangepewa, nafikiri wamama, kama dakika 10 tu au siku moja nzima, baba abebe tumbo siku moja tu, hii dunia kwanza isingeongezeka watu, wasingeweza, maana wanaume sio wavumilivu. Lakini baba msaidie. Kuna vitu baba mama hapendi wakati akiwa mjamzito. Baba angekuwa karibu aulize mke wake, unapenda kula nini mke wangu? Na mahali hapa wa baba wengi sana, inasikitisha, huwa mnakosea. Baba anatoka kazini, mama amepika, ametenga, halafu amewakaribisha, na yeye amekaa pembeni kwa sababu hiko chakula kinanuka vibaya kwake au hakipendi. Vipi we huli? Mi sijisikii kula wali na maharage. Haya, kama ni ugali, baba anamega matoke kama anatupia mbwa, matonge makubwa makubwa. Na mama anaangalia anasema, jamani, Mimi huyu baba mwenzenu hata huruma huna. Ulipaswa umwambie nini? Sasa mke wangu huli hiki, wewe unapenda kula nini? Nenda katafute. Na unajua ujauzito hautaki vitu vikubwa. Hawezi kusema mtu anataka biriani. Nenda katafute. Na niwakumbushe wa baba wale ambao bado mnaendelea kupata watoto, akisema anataka embe Tanga, sio embe dodo. Kalete kile anachotaka yeye. Neno malezi kwa Kiingereza anasema train up. Ku train up sio kuteach. Sasa familia nyingi wanakwama kwenye malezi au wamekwama kwa sababu wao wana teach watoto wao. Ni nini tofauti ya kuteach na kutrain up? Kutrain up ni kwa vitendo, wakati kuteach ni kwa maneno. Sasa wazazi wengi wanawaambia watoto wao wafanye vitu ambavyo wao hawafanyi. Kumbe malezi ni mchakato mzima. Wewe mwenyewe baba na mama mnafanya vile vitendo, yani mnaishi maisha ambayo watoto wanaona. Unataka mtoto wako awe na adabu, anza wewe. Wengi hapa mnaonisikiliza huwa mnaingia vyumbani kwa watoto wenu kama mnaingia sijui wapi. Chumbani kwa mtoto ni lazima ugonge hodi, hata kama na miaka 4. Gonga hodi aseme karibu. Hicho kitendo akija kwako atagonga pia. Na ndio maana wazazi wetu walitufundisha malezi. Ukimpa mtoto kitu unamwambia asante, asante, ili akipokea na yeye atazoea kusema neno asante. Sasa Biblia inasema njia impasayo naye hata iacha. Swali, hiyo njia hivi ni ipi? Tunasoma katika Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 mpaka la 7. Anasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno hayo anasema yawe moyoni, moyoni mwa mzazi. Alafu anasema nawe uwafundishe watoto wako uketipo katika malango yako. Unafahamu wazazi wengi wa sasa hivi wakiketi kwenye malango yao huwa wanafanya nini? Eti mnaonitazama huwa mnafanya nini? Mnaangalia tamthilia. Tunajifunza ya kwamba tangu siku ya kwanza mtoto anazaliwa unaanza kumtiisha mtoto wako. Kumbuka mtoto anaombewa kabla hajatungwa mimba, alafu anaanza kulelewa sasa na kutiishwa mimba inapokuja. Mama, anza kumtiisha mtoto. Unasikia uvivu, mimi nakumbuka zangu natapika tangu wiki mpaka miezi 9. Lakini nilikuwa namwambia, nikwambie nakupenda, lakini nampenda baba yako zaidi. Sasa niache niende nikampikie rafiki yangu, tulia niende nikapike. Tangu siku ya kwanza mtoto anazaliwa anza kumtiisha. Na tangu siku mtoto anazaliwa tunajifunza unaweka tofali la ujenzi wa tabia. Unachukua tofali unaweka. Kila unachofanya kwa mtoto ni tofali. Kila unachofanya unaweka. Miaka 7 nyumba inakamilika, kinachobakia ni finishing. Kwa maneno mengine, unavyotaka mtoto wako awe ni ile miaka 7. Miaka 3 ni ya rehema, 12 ameshakuwa mtu. Ndio maana katika Israeli miaka 12 ni mtu mzima ndio anaruhusiwa kwenda hekaluni. Na ndio maana niwatangazie huko mnaonisikiliza, kanisa la Waadventista wa Sabato wana programs nzuri mno za malezi ya watoto. Pelekeni watoto kwenye hayo makanisa wakalelewe. Wazazi wengi wanasali kwenye hilo kanisa lakini hapeleki mtoto wake. Ukitaka mtoto wako alelewe vizuri, mpeleke. Kuna mipango mizuri sana kwa ajili ya watoto. Sasa siku ya kwanza mtoto amezaliwa, wamama wanafahamu. Ukimweka mtoto kitandani anafanyaje wamama? Nataka kuwasikia wamama wa hapa, achana na hivyo vituo. Wa hapa, mtoto mchanga ukiweka kitandani anafanyaje? Ukimnyanyua ananyamaza, si ndio? Nyie si mnasemaga malaika, kajuaje kama amenyanyuliwa? Kwa hiyo sasa mtoto anasema yeye, ngoja nilie.
Analia, mama ananyanyua mtoto, anabembeleza, anakaa kimya, anasema nimewapata. Akiniweka nalia. Na kweli ukimweka ya, mama anachukua haraka, mama anachukua haraka. Na ndio maana wamama wengine mtoto haumwi lakini yuko hivi. Kuna kitu hamjui wamama. Watoto ni wageni katika malango yetu. Wao ni wageni, ili uelewe kwamba ni wageni. Hata wewe na mimi tumeondoka nyumbani, si ni kweli? Wanaondoka wote, alafu mnabaki ninyi tu wawili. Kwa hiyo huyu mgeni, kumbuka wote mnamuhitaji. Mume wako anamuhitaji na wewe mwenyewe pia unamuhitaji. Wengi mapenzi yao yanachujuka wanapopata mtoto wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mama anashindwa kubalance upendo kati ya mumewe na mtoto. Wamama wengi jamani, mtoto mtamu, hasa mtoto wa kwanza. Alafu mtamu mwingine unajua ni nani? Mjukuu. Mjukuu ni mzuri mno. Mtoto ukishika mkononi yule wa kwanza, ukicheza unamuignore mumeo. Na wamama wengi huwa wanafanya hivyo, wanafikiri wanapatia. Mume anarudi kutoka kazini, habari za hapa? Salama. Nataka niwahi mahali, vipi tai yangu iko wapi? Unapowekaga. Na huyu baba anakuwa mpweke, yani anakuwa mpweke kwa sababu mama yuko tu na mtoto muda wote na mume anakuwa mpweke. Kumbe tungeleaje? Mama tulijifunza mwanzoni, yeye ni mlezi. Mkono mmoja kumbatia mumeo, mkono mwingine kumbatia mtoto wako. Hudumia mtoto muda ambao baba yake hajaja. Ninamaanisha kufua, kupika vyakula vya mtoto, ubakishe tu kunyonya. Lakini zile shughuli zote za mtoto maliza, ili akirudi mtoto wako yule wa kwanza umuhudumie. Na utajikuta huyu mtoto baba na mama wote mnampenda. Yale yote unayotaka kwa mtoto wako yafanye wewe. Yaani mama na baba, ninyi ndio watu ambao watu wa kwanza kutengeneza huyu mtoto tabia. Tabia ya mtu inatengenezwa na nature, tunaita na nurture, kwamba vile alivyozaliwa sawa, lakini hawa waliomzunguka ni nani? Angalia nani anazunguka watoto wako. Wazazi wengi wanajali shule nzuri. Shule nzuri ni sawa, peleka mtoto, lakini angalia maadili ya mtoto. Leo tunapata taarifa nyingi za watoto wanaotendewa mambo ya kikatili. Eti mtoto ana miaka 6 anabakwa kila siku na mama hajui. Niliposikia kitu cha namna hii niliumia wiki nzima. Mtoto wa miaka 6 ni mtoto ambaye mama anapaswa kumhudumia kwa kumuogesha mtoto wake. Akina mama, huyo mtoto ni wa kwako. Heshima ya mtu ni aina ya watoto alio nao. Lakini pia tabia halisi ya mtu inaonekana kwa watoto wake. Wakati naendelea kukuza watoto, nilikuwa nasema haya maneno na kwamba usisumbuke na mimi majukwaani, angalia watoto wangu utajua tabia yangu halisi. Tabia yako inaonekana kwa watoto. Rekebisha kila kisichopendeza kwa watoto. Usichape mtoto bila kumwambia. Biblia imeweka wazi, tutaona mafungu huko mbele. Biblia imeweka wazi kwamba unaweza ukamchapa mtoto, lakini kuna wazazi wanaokosea, wanachapa mtoto kama wanapiga nyoka. Kwa nini tunachapa watoto? Ni kutoa ile tabia mbaya iliyoko ndani yake. Maana Biblia inasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Kwa hiyo hatupigi kwa sababu tunakomoa mtoto. Baba na mama, shirikianeni katika malezi. Tabia ya wamama, mtoto akikosa alafu anamwambia subiri baba yako arudi, subiri baba yako arudi, na baba bila kujua akirudi na uchovu wa kazini, unajua mtoto wako leo alifanya hivi na hivi, baba anashika fimbo anachapa mtoto. Wa baba ninyi ni mashahidi. Ukishamchapa mtoto huwa anaenda kwa nani? Huwa anaenda kwa nani? Na akifika mama yake anamwambiaje? Mimi huwa nakwambia babako mkali, unaona sasa. Unajua maana yake? Anakufitinia na watoto. Watoto watakuwa wakijua baba mkali, baba usithubutu. Akikushtakia, Mwambie, we mama umefanyaje? Ulipaswa tu muadhibu. Miongoni mwa sababu zinazofanya wanaume wanakufa mapema ni hii. Wakati mama anawekeza kwa watoto, baba hawekezi. Baba anakuwa mbaya tu, ndiye analipa ada, ndiye ananunua kila kitu, lakini haonekani, anaonekana mama. Mwisho watoto wamekuwa wakubwa, wanamuona mama yao ni mwema mno. Usifanye makosa ya namna hiyo. Mtoto wakati wa kuadhibu, hata kama mama unaona kwamba baba wakati huo hakufanya sawa, anamuonea, kaa kimya. Kuna wamama ambao huwa wanaharibu malezi. Unampiga mwanangu, unajua uchungu wake. Huyo ni baba yake, kumbuka. Mama mwema, kaa kimya. Kulea watoto, hakuna mtu anaweza kulea watoto, lakini Mungu ametuahidi wazazi wanaojitoa mikononi mwa Mungu kuwalelea watoto wao. Ndiposa tunasoma katika Isaya 54 na fungu la 13 linasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Usisahau maisha unayoishi ni vile we unavyoamini, vile unavyoamini na kukiri. Sasa kuna wazazi huwa wanasema hivi, unaweza ukalea mtoto wako vizuri lakini akaharibika. Umepatia. Ataharibika, ndiyo maana umeweka nafasi. Neno la Mungu halisemi hivyo, linasema watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Haleluya! Na amani yao itakuwa nyingi. Amini hilo fungu ili liwe lako. Usiache nafasi, mlango wazi wa shetani kukuharibia uzao. Mungu anasema atafundisha watoto wako wote. Amini hilo neno. Na anaposema amani yao itakuwa nyingi, hilo neno maana yake kubwa sana. Kijana wako hawezi kuwa na amani kama hana kitu cha kufanya, si ndio? Kwa hiyo Mungu anatuahidi kustawisha uzao wetu. Somo letu linaendelea kesho, aina 4 za malezi ambayo wazazi wengi tunatumia. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru kwa kipindi hiki. Asante kwa zawadi za watoto. Kwa namna ya pekee tunawaleta wazazi ambao hawajajaliwa bado kuwa na watoto. Kwa mapenzi yako wapatie watoto. Linda watoto wetu, wafiche mbawani mwako adui asiwaone. Roho wako Mtakatifu akatafsiri neno hili mioyoni mwa watoto wako. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina.